So nafikiri katika kila swali ambalo watu walikuwa wako wanajiuliza kuhusiana na mzee ndio huyu hapa. Yuko mzima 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 mwa afya. Kwa hiyo zile habari zote ambazo mko mnazisikia watu wanasema hivi na hivi na hivi ni za uongo, ni za uongo, ni za uongo. Tumekuja kumtembelea mzee na mzee yuko hapa, yuko na afya tena mnamuona. Donc ni hivyo tu. Labda mzee ungesalimia watu.
Ndio. Sisi tumeshukuru sababu mmefika. Nadhani mlikuja na mahabari ya mingi ambao mlisikia kwenye mitandao kwamba labda kulikuwa mashambulizi moja ilipita juu yangu na nikatoweka. Habari kama hiyo ni habari ya uongo kabisa, wala hakukuwa hata tishio moja ambao limefikia hapa, hakuna. Hapa tuko sawa, tangia nifike hapa mtu wenu, tuko vizuri na wandugu wa magrupe zingine, ikuwe wandugu wa Fulero, wa Bembe, makabila zingine zote, grupe zote tuseme, tuko vizuri sana, hatuna shida, tunafanya kazi pamoja pasipo tatizo yoyote ile. Tuko sawa, hatujue kama shetani kama hili inaweza tokea wapi.
Yeah.
Ndio ile tunaweza sema.
Nashukuru sana.
Habari mlisikia ni ya uongo, hata mimi nilipokea kwenye mitandao, ni habari ya uongo sana.
Yeah. Nashukuru sana. Tegemezi la watoto wa Sud Kivu, Nord Kivu, DRC kote ni huu mzee wetu ambaye mnamuona hapa. Unaona? Ili mimi sitakuwa nalificha, mara mingi nasemaga hivi, sisi tuna kawaida yetu, sisi Wabembe zaidi. Na desturi yetu ni kwamba kiongozi ambaye tuko naye tunamjua ni nani. Na watu wote tofauti na Wabembe, makabila mengine yote wanajua usalama Uvira kama umepatikana, kwa sababu mzee ameonyesha nia ya kutoka kule na kuja huku na kudhibiti maeneo. Bila hivyo kama sisi wote hatuko tena hapo. Kwa hiyo mzee yuko mzima,